Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu bado tunamzungumzia bado Madam SINYA, yule bidada ambaye alionekana kwa mara ya kwanza kabisa katika mkutano wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kule Kariakoo dhidi ya wafanyabiashara wa Kariakoo ambao walikuwa wameanzisha mgomo kuhusiana na mambo ya biashara kwamba zimekuwa ni ngumu kutokana na tozo zimekuwa ni nyingi za TRA.
Kwamba mimi nimeishia
So katika kitu ambacho amekifanya waziri mkuu bwana, ni kwamba kwa kitu ambacho waziri mkuu amekifanya moja kwa moja kimeonyesha dhahiri kwamba alikuwa amekwenda kwa ajili ya kuwasikiliza wafanyabiashara na of course wameshapata suluhisho na mgomo umeisha. Lakini moja kati ya wafanyabiashara huko Kariakoo ni huyu bidada mnene anafahamika kwa jina la Madam SINYA, ambaye yeye ana duka lake la vipodozi kule Kariakoo, na alizungumza kero zake mbele ya waziri mkuu. Alizungumza baadhi tu ya kero, nyingine akaogopa kuzizungumza, akamuomba waziri mkuu ampatie namba kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo kwa siri zaidi, kutokana na kwamba akizungumza mambo mengi pale hadharani anaweza kaweka hatarini maisha yake. So huyu madam alikuwa anaongea kwa ucheshi na watu wengi sana walikuwa wanamshangilia, na moja kwa moja akaonekana kama vile ni kipenzi cha watu na akapata umaarufu tokea hapo. Baada ya hapo tukaona jana na juzi akawa anafanya interview na media tofauti tofauti, na umaarufu huu bwana moja kwa moja kwa Madam SINYA nahisi kwamba utaanza kuleta matokeo chanya kutokana na kwamba sasa hivi bwana amekuwa mpaka akifanya interview katika media kubwa, na leo tumemwona mpaka ameingia Clouds bwana. Umeona? Ameingia mpaka Clouds leo kwa ajili ya kufanya mahojiano zaidi. Na pale Clouds amepokelewa na Mwijaku. Mwijaku amempokea vizuri. Mwijaku amempokea vizuri sana na inaonekana kama vile wamebondi kweli kweli. Lakini jana alikuwa anazungumza sana, na interview ambayo jana ilikuwa ina trend ni ya kumhusu yeye Madam SINYA akiwa anamzungumzia msanii ambaye anampenda. Japokuwa leo imetrend nyingine akiwa anamzungumzia Harmonize ambayo tumeshaizungumza katika video iliyopita, lakini this time around nataka tuzungumzie msanii ambaye yeye anampenda kutoka moyoni. Tokea jana alikuwa anamzungumzia na akasema kwamba kwa msanii huyo hata kama akitaka kufanya naye kazi wala asitoe hela, yeye Madam SINYA atafanya naye kazi bure. Umeona, huyu hapo si mwingine bali ni MBOSSO Khan. Ye mwenyewe anadai kwamba ngoma za MBOSSO Khan ni anazikubali to the maximum. Madam SINYA amefunguka hivyo kupitia ukurasa wake, kupitia interview ambazo amekuwa akizifanya. Sasa hii interview aliifanya jana, lakini jana ilivyo trend sana. Leo hii MBOSSO mwenyewe ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameposti hiyo interview ya huyu Madam SINYA na ameweka pale chini maelezo yake jinsi gani anavyomkubali. Huyu dada anaitwa SINYA Lika, anaitwa SINYA Likamambo. Huyu dada ndo hiyo akaunti yake ya Instagram anaitwa SINYA Likamambo, au kule kwenye biashara zake Kariakoo anafahamika kwa jina la Madam SINYA. Sasa kitu ambacho nimekinotice bwana ni kwamba nataka hapo umsikilize mwenyewe akimzungumzia MBOSSO hapa, Madam SINYA akiwa anamzungumzia MBOSSO Khan, jinsi gani anavyomkubali.
Ex mpenzi wangu niko salama, salama.
Ya, hiyo ni nyimbo ya DRX ya MBOSSO ambayo yeye anaipenda sana. Umeona? Kuna ngoma ya MBOSSO inaitwa Pole DRX, ni moja kati ya track ambazo huyu Madam SINYA amefunguka kwamba anaikubali mno.
MBOSSO. MBOSSO. Nampenda MBOSSO sana. Hujaniona kwenye Tikotiko nilimwimba MBOSSO nikatrend.
Umeona? Ya, so hicho ndo kitu ambacho anakizungumza kwamba yeye anampenda sana MBOSSO. Na umesikia hapo anasema kwamba hujaona kwenye Tikotiko niliimba nyimbo ya MBOSSO ikatrend sana. So kitu hapa anachokizungumzia Tikotiko, anazungumzia TikTok. Huyu dada bwana ni mtu ambaye ana vituko sana na ana vichekesho. Ndio maana unamsikia kwamba anasema kwamba hujaona Tikotiko nimeimba nyimbo ya MBOSSO na nikatrend sana. It means kwamba anazungumzia TikTok, yeye anaita Tikotiko. So huyu dada bwana ni dada wa Kichaga na amezoa umaarufu wa hali ya juu na msanii wake pendwa ni MBOSSO, lakini pia vile vile amemsifia Harmonize kama nilivyoelezea katika video iliyopita. Sasa ukiachana hayo yote, nataka hapa tuzungumze hapa kuhusiana na jinsi MBOSSO alivyomposti huyu dada leo katika kurasa wake wa Instagram na mambo ambayo MBOSSO ameyaandika kuhusiana na huyu bidada, jinsi gani ana appreciate upendo ambao ameuonyesha. Naam, MBOSSO hapa ameandika kwamba Mmehangaika wenyewe kumtafuta MBOSSO wenu hadi mmempata, ila soon anapotea tena. Akaandika hapo joke, afu akamtagi pale huyu bidada anaitwa Sinya Likamambo ambaye ndo huyo dada. Akasema hivi, moja kati ya kitu ambacho kila siku sitaacha kumshukuru Mungu ni baraka na upendo uliojaza kwa mashabiki zangu wa rika tofauti tofauti. MBOSSO amesema hivyo. Akaendelea kusema kwamba ni mara chache sana kuona mama kama huyu kupenda mziki wa vijana, ila bahati ninashukuru sana Mungu amenijalia. Umeona? Naweza sema mimi ni mmoja kati ya wasanii wenye bahati kubwa ya kupata mashabiki wenye umri sawa na wazazi wangu au bibi na babu yangu. Ni bahati iliyoje. Akaendelea kusema kwamba ukipata nafasi chunguza, utagundua mbali na kupendwa na vijana na watoto, mziki wa MBOSSO Khan unapendwa sana na watu wazima. Hicho ndo kitu ambacho MBOSSO mwenyewe ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na baada ya kuona hiyo interview ambayo amefanya huyu bidada ambaye anafahamika kwa jina la Madam SINYA huko mitandaoni. Sasa watu wengi sana kiukweli wamekuja kumsupport au kusupport kitu ambacho MBOSSO amekionyesha kuhusiana na huyu bidada bwana. Jinsi gani MBOSSO alivyo appreciate love ambayo ameonyeshwa na huyu dada ambaye anaitwa Madam SINYA. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano kuna mtu Mr 7 Spare amesema kwamba appreciate bro MBOSSO, bro wewe uko vizuri. Okay, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana nani huyo ni familia tiko tiko. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana hiyo ni kweli kabisa, mziki wa MBOSSO unapendwa sana na watu wazima. Anjo Nyigu amesema hapa bwana tiko tiko ndo TikTok, ameuliza hivyo. Hicho ndo kitu ambacho nilikuwa nakuelezea hapo awali. Kwa mtu hapa anaitwa Adelina Tila anasema kwamba bwana eti tiko tiko, huyu dada ana vituko sana. Chibo Dar es Salaam amesema kwamba bwana MBOSSO hatukufuati safari tutaanza tutagawana na vipochi mimi na Farid. Kwa mtu anasema bwana he bwana huyu dada akikuteka tu si utakufa, ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana kama unaona wewe huwezi muongelesha Anko Shamte ndo shughuli zake hizo. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana fanya hata kumuita upate naye picha basi huyu mama kiukweli tumetokea kumkubali sana. Umeona hiki ndo kitu ambacho nilikuwa nakwambia kwamba huyu bidada bwana anaanza kutrendi na watu wameishaanza kumkubali bwana. So it is what it is. Hicho ndo kitu ambacho amekisema na hizo ndo sifa ambazo amezimwaga kwa MBOSSO, na MBOSSO ndo hivyo alivyoshukuru kutokana na support au upendo ambao ameonyeshwa na huyu leo na huyu bidada anaitwa Madam huyu bidada ambaye ameonyesha upendo kwa MBOSSO kutokana na ngoma zake anakwenda kwa jina la Madam SINYA. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.